Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au utakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar Young African, mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara NBC, wakiweza kuondoka na kombe hilo. Pia ukiweza kushuhudia wakiwa unbeaten mpaka hivi sasa, hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, wakishikilia rekodi ya michezo takriban 45 hawajaweza kupoteza, yani kufungwa kwenye mchezo na kuacha alama tatu. Yanga hawajafanya hivyo toka walipoweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara mpaka sasa rekodi inaendelea vilivyo. Sasa umeweza kushuhudia kwenye mashindano ya kimataifa Yanga amekuwa anapitia wakati mgumu, tunaweza kusema huo ndio ukweli kwa sababu ya kile ambacho kinachoonekana. Yanga aliweza kufanikiwa kutinga kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo alikwenda kushuhudia raundi ya pili, ambapo ndio ilikuwa raundi ambayo ingeweza kumweka Yanga kwenye hatua ya makundi, lakini aliweza kuondolewa dhidi ya klabu Al Hilal kutoka kule nchini Sudan, ambapo aliweza kushuhudia bao 1-1 Tanzania, lakini kule Sudan ikawa ni bao 1-0, mambo yakaweza kuharibika, Yanga kuweza kudondokea kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo amekwenda kushuhudia mtanange ambao uliweza kupigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, Yanga akiweza kupata sare ya 0-0 dhidi ya Club African ya kule Tunisia. Sasa Yanga marejeo yanakwenda kufanyika kule tarehe 9 nchini Tunisia. Wapo mashabiki ambao wanaamini kwamba Yanga kama safari ndio imekwenda kuishia hapa kutokana na rekodi ama historia za timu zenye asili ya Waarabu ambao wamekuwa wakiweza kudaiwa kwamba wanapokwenda kwenye mataifa yao huwa wanakuwaga na shughuli nyingi sana kweli kweli, ambapo timu pinzani inapokuja huwa figisu ni nyingi, na pia wengi wanaamini kwamba kule kutoboa huwa ni kazi ngumu kweli kweli. Sasa baada ya mchezo huo kuna mambo ambayo aliweza kujitokeza kwenye mchezo huo wa Yanga dhidi ya Tunisia pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kuna video ambayo inawaonyesha hapa nazungumzia timu ya Club African pamoja na baadhi ya watu ambao haijulikana kwamba ni viongozi wa Yanga, ni mashabiki, ni wasimamizi wa uwanja ama ni nani, ambao walikuwa wakiweza kuzozana dhidi ya viongozi wa Club African, wakaanza kurushiana maneno, maneno, maneno yakawa ni maneno. Mwisho wa siku ikaonekana kama kuna watu wakaja na ndoo za maji, wakaanza kuwamwagia wale Club African, hususan viongozi wao, jambo ambalo wengine wanadai kwamba sio jambo la kiungwana kwa sababu mpira ni mchezo wa furaha, mpira ni mchezo wa haki. Kwa hiyo unaambiwa kama Club African wakienda kulalamika chini ya uongozi wa shirikisho la soka barani Afrika CAF juu ya tukio hili ambalo Yanga wameweza kudaiwa kuweza kulifanya, ijapokuwa haijajulikana hao waliokuwa wakifanya hivyo ni akina nani, kwa sababu miongoni mwa video hizo zikionyesha hazionyeshi sura zenye Kusemekana kwamba huyu unaweza kusema kwamba labda ni moja kati ya viongozi. Hapana, ni watu ambao ni sura ambazo unaweza kusema ni ngeni, zinaonekana zikiwamwagia maji watu wa Club Africa. Ni kitendo ambacho inadaiwa kwamba CAF huenda wakiweza katoa rungu zito kwa upande wa klabu ya Young African kama endapo wakiweza kufanya uchunguzi na wakiweza kujiridhisha kweli Yanga walifanya vitendo ambavyo havikuwa vya kirafiki kwa Club African ya nchini Tunisia. Kwa hiyo mchezo wa marejeano ndio na kitu ambacho kinachosubiriwa na watu wengi wanatamani kuweza kuiona Yanga ikiweza kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho, kwani wana imani kwamba hususan mashabiki wa Yanga wana imani kwamba Yanga kwenye kombe la shirikisho na timu ambazo zipo ni timu sawa, tofauti na klabu bingwa barani Afrika. Kuna timu ambazo zina uzoefu wa kutosha, lakini kwenye kombe la shirikisho Yanga wanaamini kabisa ni level yao. Kwa hiyo kutolewa kwa Yanga kwenye kombe la shirikisho nahisi kutaweza kuleta mkakasuko mkubwa sana kwa mashabiki na viongozi wao na benchi la ufundi. Tusubiri kuweza kuona nini ambacho kinakwenda kujiri.